Na viongozi wa dini, hamjambo.
Hatujambo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Ya taarifa hii ni kuhusu utekaji nyara ya watu saba waombaji hifadhi na wa Kituruki huko Nairobi kwa kutolewa mara moja. Tarehe 20 Oktoba mwaka 2024, Baraza la Kidini la Kenya lina wasiwasi mkubwa kuhusu utekaji nyara ya watu saba waombaji hifadhi kutoka Uturuki mnamo tarehe 18 Oktoba mwaka huu jijini Nairobi. Watu hao ni pamoja na Mustafa Jensi, mwanawe Abdullah Jensi, Hussein Sislu, Necdet Seyitoğlu, Öztürk Uzun, Alparslan Taş na mkewe Saadet Taş walioripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Ingawa Abdullah Jensi, mwanaye Mustafa, na Necdet Seyitoğlu na Saadet Taş wameripotiwa kuachiliwa, Öztürk na Uzun, Alparslan Taş, Mustafa Jensi na Hussein Sislu bado hawajapatikana na hawajulikani waliko na wako katika hatari kubwa ya kurejeshwa kwa lazima bila hiari yao huko Uturuki.
Naam, jambo hilo ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Baadhi ya watu hawa wameishi kwa amani nchini Kenya na wanajulikana kwetu pamoja na Wakenya wengi kama watu wenye kupenda amani ambao wamejihusisha na kazi za misaada na shughuli za kibinadamu kwa miaka mingi ili kusaidia makundi yenye uhitaji nchini Kenya.
Watu hawa ni wakimbizi waliotafuta ulinzi wa serikali ya Kenya. Utekaji nyara wao unasababisha wasiwasi kuongezeka kuhusu usalama wa wakimbizi wote na waombaji hifadhi nchini Kenya. Serikali ya Kenya inapaswa kuchukua hatua za haraka kuwatafuta waombaji hifadhi wa Kituruki waliopotea, kuhakikisha usalama wao na kuzuia kurudishwa kwa nguvu nchini Uturuki ambako wao wako katika hatari kubwa ya kuteswa.
IRCK linaungana na mashirika ya haki za kibinadamu IRCK linaungana na mashirika ya haki za kibinadamu ya ndani ya kimataifa ambayo yamezungumza na kutoa taarifa kuhusu tukio hili la kusikitisha, kuomba Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa kulifuatilia tukio hili. Inatisha ya kwamba haya yanatokea katika mwezi ambao Kenya imefanikiwa kuomba kuwa mwanachama wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Tukio hili linaashiria mwenendo unaotia wasiwasi nchini Kenya, nchi ambayo hapo awali ilihesabiwa kuwa kimbilio salama kwa wakimbizi, sasa inageuka kuwa mazingira hatari na yenye usalama na yenye uhasama kwa wale wanaofuata na kutafuta hifadhi.
Tunaiomba serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba waombaji hifadhi na wakimbizi wote wanalindwa dhidi ya utekaji nyara wa kihalifu na kurejeshwa kinyume cha sheria katika nchi ambako maisha yao na uhuru wao viko hatarini. Serikali inapaswa kutekeleza majukumu yake ya kisheria chini ya katiba ya Kenya, sheria za wakimbizi na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu.
Kenya ni nchi ambayo inajulikana kwa kuwa ni nchi ya amani, nchi ambayo inapendwa na wageni wengi, hasa wageni kama hawa ambao wamekuja hapa Kenya kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Kenya, hasa kwa mambo ya elimu. Na ikiwa watu kama hawa tumesikia wametekwa nyara na ni siku kadhaa mpaka leo hawajapatikana, ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo litaitia nchi ya Kenya katika aibu kubwa ya kuonekana kwamba nchi yetu haina amani au wageni hawako salama, na itakuwa imeharibu sifa za nchi yetu ambayo ni nchi ambayo inatembelewa na wageni wengi. Ina maana kwamba hata wageni wengi wataogopa kuja kutembea Kenya hivi sasa kwa tukio kama hili. Kwa hivyo tungeiomba serikali ya Kenya iongeze bidii na kuweza kutafuta watu kama hawa wapatikane wakiwa salama wasalimini. Na vile vile serikali ya Kenya ihakikishe kwamba huu utekaji nyara umekoma nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mambo kutekwa nyara ni mambo ambayo yamepitiwa na wakati. Hivi sasa tunaingia katika enzi nyingine, hatufai kuonekana kama watu wa wale wa zamani ambao walikuwa hawafuati sheria. Na nchi ya Kenya ni nchi ambayo inapendwa na wageni. Tunataka ile sifa iendelee kudumu, wageni waendelee kuipenda nchi yetu ya Kenya.
Na kama vivyo tulivyokemea utekaji nyara wa Kenya, raia wa Kenya na vijana hasa wa Gen Z ambao walifanya maandamano ya amani, tunazidi kuomba serikali na hasa wabunge wetu na seneta wetu watie jitihada ili kukomesha huo mtindo wa watu kutekwa nyara. Ni mtindo ambao unaleta hofu nyingi na unaweza kuharibu sifa ya Kenya, hasa kwa nchi ambayo inategemea utalii kama nguzo moja.
Kama wenzangu walivyosema, na unga mkono kabisa ya kwamba ni vyema serikali yetu iweze kuwa makini sana na jambo hili la utekaji nyara wa raia na hata wale ambao si raia wa nchi hii, kwa sababu mahali popote kunapokuwa na visa vya utekaji nyara ni vigumu sana kwa watalii kuweza kuja kutalii na kuweza kutuletea fedha ambazo tunazihitaji sana katika taifa letu. Kwa hivyo serikali tunaizidi kuiomba na kuishinikiza ya kwamba iweze kutilia maanani kuhakikisha ya kwamba visa hivi vya utekaji nyara vimeondolewa kabisa. Kuna wazazi wengi wa vijana waliotekwa nyara wakati wa maandamano wanalia mpaka leo, na hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo serikali tunaiomba kabisa ichukue hatua za haraka ili wale wote waliotekwa nyara waweze kutambulikana mahali walipo, aidha wako hai ama waliuawa. Jambo hili liweze kujulikana na haki katendeke kwa wote walioathirika kwa njia moja ama nyingine. Asante.
Kwa mustasari, viongozi hawa wa dini ambao tumekutana hapa Malindi Catholic Institute wanakemea mwenendo unaotia wasiwasi nchini Kenya wa kutekwa nyara wageni ambao wameomba hifadhi nchini mwetu. Hawa waliotekwa nyara ni watu ambao tunawafahamu. Baadhi yao wanaendesha shule kama Light Academy, wana promote amani nchini. Wengine wao tumewajua kwa miaka zaidi ya 18. Na kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuwatafuta na kuhakikisha usalama wao. Haiwezekani kwamba watu ambao wanaitafuta hifadhi nchini mwetu wakatekwa nyara na watu wasiojulikana kwa siku hizi nyingi, na tukijua kwamba Kenya inajulikana kama nchi ambayo inatunza na kuheshimu haki za wakimbizi.